Jiongeza bando, na kama ilivyo kawaida siku ya Ijumaa tunakuwa na Sheikh Musa kutoka Maajabu 18, mkurugenzi huyu. Nikwambie tu Maajabu 18 wamefanya utafiti wa takriban miaka 13 kulihusu jina la Mwenyezi Mungu, ili wanapokuja kwako wewe wakupe kitu ambacho chenye ukweli, wakupe kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako ya kila siku. Sasa aisee, juzi ambayo ilikuwa ni Jumatano, nilipitia taarifa hapa, niliona Geita kule kuna mtoto ameuliwa, Kilimanjaro kuna mtoto ameuliwa.
Mm. Ndio.
Kwa mfano yule wa Geita ameuliwa, amepondwa huu nyayo, umepondwa huu Sheikh Musa.
Se.
Yani amepondwa huu nyayo huu wote huu, yani sasa sijui ni mambo ya kishirikina. Jicho lile wamelitoboa, yani mpaka limetumbukia ndani.
Yani. Se.
Umeona? Wampiga, yani wamempiga piga yule mtoto amekufa.
Niliona.
Sasa Kilimanjaro kule yule mtoto alipigwa na ni afisa tarafa sijui.
Mm.
Umeona, pamoja na wanamgambo wa kijiji hicho.
Mm. Mm.
Walimpiga huyo mtoto na fimbo za kichwa, piga piga yule mtoto mpaka amekojoa damu na ametapika damu, na wote hao wawili wamekufa.
Ah. Oh my God.
Umeona? Haya, kuna tukio lingine, kijana amemuua mama yake na beleshi. Unanielewa? Kuna tukio lingine, mwanaume ameua mke wake. Umeona? Hayo matukio ya kuuana yani sasa hivi yani kama vile imekuwa ni fashion.
Iko kawaida kabisa.
Umeona? Lakini lingine zaidi ambalo pia lilikuja kunisikitisha ni baada ya kumwona yule mwanamke mrembo kutoka kule Kahama mkoani Shinyanga.
Jamani, jamani.
Yule dada nilisoma story yake pale kidogo, aliolewa. Alivyoolewa akajaliwa kupata watoto wawili katika ile ndoa, lakini baadaye ile ndoa yani haikuendelea.
Ilisambaratika.
Kwa hiyo wakapeana talaka. Sasa baadaye akaamua kuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Amekaa Dar es Salaam takriban miaka 3, ametafuta maisha yakamshinda, akaamua kwenda Dodoma. Dodoma ameenda amekaa takriban miaka 5 kutafuta maisha yakamshinda, akaenda zake Kahama. Kahama pale mpaka mauti anamkuta, amekaa takriban miaka 3. Ameona hali ni ngumu, alichoamua ni kunywa zake sumu. Amekunywa sumu akaenda kulala barabarani.
Se.
Chanzo ni maisha magumu. Sasa nikajiuliza, haya matukio yote yanayotokea katika jamii bado tunaona watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa. Kwa mfano kama ile kesi ya yule mwalimu wa ile shule ya Kinondoni pale juzi, anajibu mahakamani, anasema kwamba kuna moja ya mtoto ni kweli alimnyonya sehemu zake za siri, lakini hakumlazimisha yule mtoto, ila mtoto alimnyonya mwalimu, ila mwalimu anasema mimi sikumlazimisha.
Mm. Ovyo kabisa.
Umeona hivi, can you imagine? Najiuliza sasa hawa watu yani kwamba ni ushetani umekithiri kiasi gani katika jamii, ama je bado viongozi wa dini wanatakiwa kufanya nini, ama viongozi wa kijamii wanatakiwa kufanya nini, ama shida iko wapi katika jamii ambapo sasa tunatakiwa tutibu, ama ndio hilo swala la afya ya akili, akili zetu hazina afya, ndio maana matukio haya yanazidi kiasi hiki.
Yaani ovyo kabisa yani. Se. Sheikh Musa tusaidie, tusaidie kwa sababu wewe unawasaidia watu wengi sana na unakutana na kesi nyingi sana.
Hem, tusaidie. Of course ni hatari.
Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe, au
Amen.
Amen.
sio?
Mm.
Nafikiri hapa lazima tumuhusishe Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ndio.
Tatizo kubwa sana ni kwamba watu wengi hawajitambui. Yani kwa asilimia pengine 90, yani kuna wimbi kubwa sana la watu ambao hawajitambui, kwa sababu unapokata tamaa, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimefeli, kwa sababu sisi tunakatazwa katika imani kukata tamaa kwa sababu hata wale wanaofanya hivi vitendo ambavyo ni vya kihalifu, maana yake wamekata tamaa.
Mm. Ndio.
Na labda tuzungumzie kwa wale ambao pengine wanafanya vitu vya kishirikina ili wapate pesa.
Sawa sawa.
Mm.
Hivi vitu sio kweli, cha kwanza. Simesikiliza? Cha kwanza sio kweli.
Ndio.
Ukweli uko hivi kwamba kuna watu wanatengeneza propaganda. Sijui umenisikiliza. Watu wanatengeneza propaganda. Kwa mfano kuna kipindi cha nyuma kulikuja na propaganda za rupia.
Yeah.
Mara propaganda sijui nini ile ya wanaita nini ile ya dhahabu, inakusanya dhahabu nini sijui wanaita mercury.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni watu wanatengeneza mipango alafu wanaingiza kwenye mindset za watu. Kwa hiyo anatokea mtu anajifanya anatafuta hiyo rupia, ama anatafuta kitu fulani, ama anatafuta viungo vya mtu fulani, ama viungo vya mtu
Sawa sawa.
Mm.
fulani. Sijui umenisikiliza?
Ndio.
Wakati huo huo huyu ndo anatengeneza hiyo tension ili watu waweze kuhamasika kutafuta hizo rupia ama vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Mm.
Wakati huo pia labda anajitokeza mtu mwingine, maanake inakuwa labda ni connection ya watu.
Mm.
Huyu mtu mwingine anasema mimi bwana nina rupia, labda iko hivi, masharti yake hivi, toa pesa, fanya hivi, tafuta hiki. Hivi ndio vitu ambavyo watu wengi wajue kwamba hivi ni vitu ambavyo sio sahihi, yani sio ukweli. Kwa unaenda kuathiri watu, unapoteza muda, badala ukalime, badala ukafanye kazi ambazo zinaeleweka, unafanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Sidhani na wala sijawahi kuona kwa umri wangu mimi mdogo, yani mchawi ambaye ni tajiri.
Yeah. Ni kweli.
Tena mimi wanajiuliza
Mimi sijawahi kuona.
Yaani uko sawa kabisa.
kama mimi wanasema kwa nini wasiende benki kuchukua mapesa?
Yaani you are very right.
Ya, mimi sijawahi kuona mtu ambaye ni mchawi
You are very right.
Mm.
alafu ndo tajiri. Maana yake angekuwa Bakhresa sasa ndo mchawi wa kwanza Tanzania.
Sawa sawa, sawa sawa.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Mm.
Ama labda watu ambao tunawajua, tumejaribu kutolea mfano, hatuna maana hiyo, lakini wale ambao sisi tunaona kwamba hawa ni icon kwa ajili ya uwekezaji ama kwenye vitu vya maendeleo, basi ndo wangekuwa wachawi zaidi.
Mm.
Lakini mimi sijawahi kuona vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake nini? Kuna watu wamekata tamaa. Kwa mfano sisi tumefanya utafiti miaka 13.
Mhm.
Vinginevyo tungeishia njiani. Hakuna shortcut, lazima uumize kichwa.
Yeah, ni kweli.
Sawa sawa.
No shortcut in life.
Hakuna shortcut.
Mm.
Yani hata ukitaka kulima lazima utakuna, yani kuna utaratibu ambao lazima ufuate ili upate mazao, ufanye kila kitu, hakuna.
Mm.
Simesikiliza. Na mimi labda ushauri wangu, labda kuna haja hizi nyanja mbili ziangalie, upande wa serikali lakini na upande wa viongozi wa dini.
Ndio. Mm.
Sawa sawa.
Kwa nini? Maana yake kwamba kuna haja ya kuangalia sheria, yani kulingana na dunia inakoelekea, lakini pia na usimamizi wa hizo sheria.
Mm.
Kwa mfano mtu anatoka, labda wewe mwalimu umesema, nasikia sio Mtanzania,
Mm.
Ndio.
lazima kujua kwamba yani ili apate kazi hapa, iwe private sector ama serikali, lazima kuwe na taarifa ambazo zitatoka kule alikotokea. Na hata hawa watumishi wengine ambao pengine kwa bahati mbaya wanafanya ndivyo sivyo, lazima kupata taarifa zao huku mwanzo toka akiwa mdogo.
Sawa sawa.
Mm.
Leo anakuja kuwa labda askari polisi, afanya vitu vya ajabu, anaaibisha polisi, lakini sio dhumuni la polisi. Ni yule mtu pengine kuna mtu mmoja ama wawili ambao hawakutimiza wajibu wao. Sawa, tayari anakuja kuajiriwa mtu ambaye hana vigezo.
Sawa sawa.
Yani hana ule uzalendo, hana utu, hana ubinadamu, hana maadili, hajitambui kwanza yuko mbinguni, yuko duniani.
Mm. Maadili mabovu. Mm.
Kwa sababu vitendo vya unyama ni mtu ambaye tayari ashakata tamaa. Kwa tuna watu wengi ambao hawako sawa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Tuna watu, yani tunashirikiana na watu ambao hawako sawa.
Mm.
Sasa hili ni tatizo kwa taifa.
Mhm.
Sasa nini kifanyike? Maana yake kwanza tuanze kila mmoja kwa nafasi yake, ajue wajibu wake, lakini ajaribu kusimamia misingi inayomwelekeza, either ni ofisini, redioni, popote, yani hivyo.
Ndio.
Lakini pia tujaribu kuhurumiana. Sometimes kama unaweza kumsapoti mtu ama unaweza kumshauri, turudi kama zamani kwamba mimi naweza nikamuonya mtoto ambaye sio wa kwangu, niweza nikamshauri dada ambaye sio dada yangu, naweza
Ndio.
Sawa sawa.
Mm.
nikamshauri mtu ambaye ana changamoto na si ndugu yangu na hanihusu.
Mm.
Na kuna faida sana katika kuwasaidia watu, aidha ushauri ama chochote.
Sawa sawa.
Ndio.
Unapofanya hivi wewe utaona kama unapoteza muda, lakini ni yani Mungu anakwenda kukubariki kwa 100%. Yani unaweza ukashangaa kuna vitu mnapishana navyo, kuna majanga yanakuepuka, yani biashara zinaenda kufunguka kwa sababu tu ya kushauri.
Mm.
Mimi nimekuwa nikitolea mifano sana mzee Reginald Mengi,
Ndio.
Mm.
namna ambavyo alikuwa anakaa na jamii ya watu wenye ulemavu, jamii ambayo imekata tamaa, lakini mtazama mafanikio yake.
Mm.
Kwa hiyo tunasema haya sio kwa ajili yoyote, hapana, ni kujaribu kurudisha ya zile hisia, yani turudishe hisia kwenye upendo, kwa sababu huko ndiko Mungu ambako anataka tuelekee.
Mm. Sawa sawa. Anaishi. Mm.
Tena na ile alozungumza swala la upendo amenikumbusha tena matukio mengine mawili ya yale mapadri.
Mm.
Kuna padri mmoja aliuawa hapa Dar es Salaam Tegeta.
Tutakuja tulinani Yusta, nikushikilie hapo hapo, tutarudi na mfano huo huo. Mm.
Asante.
Hiyo sasa kwenye ile mfano ulikuwa unataka kutolea.
Naam, sasa nimekumbuka kuna padri mmoja aliuliwa hapa Dar es Salaam maeneo ya Tegeta.
Yeah.
Yule padri mwili wake ukakutwa kwenye tenki la maji.
Mm.
Kuna mwingine ni sijui ni Mbeya huku, sina vizuri lakini nahisi kabisa ni itakuwa ni nyanda huku za kusini. Naye pia aliuawa, mwili wake ulikutwa shambani. Sasa hebu angalia jinsi ambavyo hali ilivyokuwa mbaya zaidi. Sasa mpaka kwa viongozi wa dini nao wameanza kudhuriwa, ambao tunaamini hawa watuongoze, watu nini, kwa sababu yani mazingira yakielezewa ya tukio na mazingira ambayo wale watu wanaishi, yani uelewi tukio limetokea kwa namna gani, nini shida.
Mm. Yeah, kuna ile nyingine ilitokea nafikiri ni Mbeya, yule sister na yeye aliyeuawa nyumbani kwake.
Angalia, na masista huwa wanaishi kwenye nyumba hivi za ndani ya kanisa, kwamba wala unajiuliza ni wao wenyewe kwa wenyewe wameuana ama ni muumini ametoka huko alikotoka ameenda kuua.
Yaani unajaribu mpaka viongozi wa dini wanauawa. Eti imagine. Ana bifu na nani?
Yani ni vitu ambavyo vinachanganya kiukweli kabisa kabisa kabisa.
Ah, ukizungumza juu ya upendo ni swala mtambuka Sheikh Musa. Mm.
Yaani unajua cha kwanza ambacho kinakufanya binadamu uwe tofauti na wengine, uwe na uwezo mkubwa wa kusamehe.
Mm.
Yani ukiweza kuwa na uwezo mkubwa wa kusamehe, yani lazima uwe yani mtu wa sio wa kawaida. Lakini kitu kingine ni namna ambavyo unaweza ukajizuia kuongea, kwa sababu athari kubwa subira na kuongea, yani katika kuongea pia unaweza ukasababisha matatizo.
Sawa sawa.
Tunasema haya kwa viongozi wa dini. Kuna mtu ameshakuwa pengine kwenye nyadhifa fulani, labda yeye sasa ana dhamana kubwa, lazima kuwa makini katika kuongea chochote kinachohusu jamii,
Mm. Sawa sawa.
Sawa sawa.
aidha kiimani ama kijamii, kwa sababu athari ya kile utakachokiongea kitakuwa ni kikubwa sana.
Kijamii. Sawa sawa.
Lakini jambo lingine kubwa, uwezo wa kuwa na subira, kwa sababu we kiongozi wa dini linaweza ikatokea jambo kubwa, sawa, inatakiwa kwanza uwe na subira, utafakari, alafu uone njia sahihi.
Mm.
Unajua kuna maelekezo ambayo yametolewa na mitume, namna ambavyo unaweza ukalipatia jambo ufumbuzi kiimani.
Sawa sawa.
Ni lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu pengine siku tatu, ili upate ile picha kwamba kwenye hili ushauri nini ama upendekeze kitu gani,
Mm.
Sawa sawa.
namna gani ambavyo mitume wamefundisha subira. Yani katika kusubiri majibu huaga yanakuja. Kwa hiyo tukienda mfano kwa hawa viongozi wa dini ambao pengine ilitokea hizi changamoto, sasa kuna uwezekano mkubwa sana pengine mtu kaambiwa tu ukweli,
Ndio. Ndio.
sijui umenisikiliza, na yule alioambiwa
Na ukweli unauma.
Naweka kinyongo.
Naye hana subra.
ikamuumiza, kumbe angekaa kimya, alafu akavuta subira, alafu ukweli ndio maana huyu pengine padri alisema hiki na hiki, japo pengine katoa kama mfano, lakini ukakupiga.
Mm. Sawa sawa. Ilikuwa hivi. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kinachotakiwa sasa wewe ubadilike, kwa pale unaenda kureact.
Sawa sawa. You are very right, Sheikh Musa.
Kabisa.
Saba saba mambo yanaendaje? Maana tarehe zinakaribia.
Na leo ni tarehe 24. Tarehe 28 jambo linaanza.
Kumekucha mwenzangu.
Mtakuwepo kwanza?
Kumekucha, kumekucha.
Mtakuwepo Maajabu 18?
Bale Sabasaba mambo ni moto.
Mm, mm.
Mtakuwepo?
Nafikiri nilitaka nikuonyeshe kitu kimoja hapa ambacho ukifika tu kaonana nacho hiki, unajua kweli shehe yupo hapa.
We. Hatari, hatari, hatari. Tunajua maajabu 18 in the house.
Umeona bwana? Kwa hiyo kuna vitu kama hivi hapa vitakuwepo.
Jamani mimi, jamani naomba na mimi nione.
Kwa hiyo ukiona hiyo kitu
Naomba na mimi.
Kabisa. Jamani wapo.
We.
ujue shehe.
We.
Wapo.
Jamani, jamani.
Kwa hiyo Maajabu 18 bwana, tutakuwepo pale Mwenyezi Mungu akipenda.
Amin.
Tunajaribu kupambana na tunakuwa na subira kwa sababu tuna malengo makubwa.
Mm.
Na Mungu anasema, Mtume sallallahu anasema ataanni minallahi wal ajilati minashaitani, kwamba haraka ni za shetani na subira na upole ndio unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Na Mungu.
Kwa
Sawa sawa.
Mm.
sisi tutakuwepo kwa mara ya kwanza Maajabu 18 Sabasaba.
Wow.
Jamani, jamani.
Lakini kitu kikubwa ambacho ni surprise ni kwamba bidhaa zetu zote zitakuwa kwa ofa ya 50% kabisa.
Shikilia kwanza, ngoja kwanza.
Punguzo la ule uchangiaji.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza.
50%
Unajua unapozungumzia 50% punguzo ni kwamba ni nusu ya nusu ya ile bei.
ya nusu ya bei ya Yeah.
Unamaanisha Sheikh Musa watu wanakusikiliza, sio watu waje pale mtu anakuja na nusu ya,
Nusu ya bei kweli. Na nusu ya bei itakuwa inahusisha Sabasaba.
Tu basi.
sio usiende ofisini kule
Kwa siku ngapi?
Sabasaba kwa siku zote
Kuanzia tarehe ngapi mtakuwepo?
tarehe 28
kuanzia tarehe 28 hadi tarehe
28. Ehe.
tarehe 13
13.
Mtakuwepo Sabasaba tarehe 28 mpaka tarehe 13 Julai.
50%. Yes, yeah.
Good, good. Na bidhaa zitapatikana kwa nini, punguzo la 50%.
Kama ni 200,000 utanunua kwa shilingi 100,000, kama ni 50,000
Kwa 100,000,
Oh.
tutakupa kwa 100,000, tutakuuzia kwa 50,000, kama ni yani nusu ya bei.
25,000 kwa 50,000.
Na kwa watu wanaojua bidhaa zetu sisi ni strong, yani msimamo, si ni watu tuna msimamo. Bei zetu
Sawa sawa,
Ndio.
tukiweka hatupunguzi.
ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni fursa adhimu, na ni kwa namna ambavyo hizi bidhaa zinafanya vitu yani kwa muda wa haraka, yani kuanzia siku ya kwanza tu mziki unaanzia hapo hapo.
Ndio. Ukianza tu kutumia.
Naomba niulize swali hapo
Yes, kwa mfano kama Habib Nur, kwa mfano kama Habib Nur, msikilizaji ambao unatusikiliza, ukiipata hii Habib Nur itakusaidia kukung'arisha kwanza, kukuletea nuru.
Yeah, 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 kabisa kabisa.
Na tukizungumza nuru, ina maana kwenye biashara itakuangazia, utaongeza wateja kwenye ndoa, lakini pia Habib Nur hii ina uwezo kwa wale wakina baba ambao wanafeli kwenye masuala fulani hivi ya
Kwenye ndoa. Yeah, yeah, yeah,
Inaleta heshima
kurudisha heshima ya ndoa.
yeah,
Hii Habib Nur, hii Habib Nur kwa mwanamke ambaye una mikosi, hutongozi shoga yangu,
kabisa.
au takwi.
huambiwi I want to peleka mahari nyumbani, hakuna mtu anabisha hodi. Mwenzangu Habib Nur itakutoa. Habib Nur ina maajabu, we tembelea tu kwenye mitandao yao ya kijamii.
Yeah, kabisa.
Hii Habib Nur tunayoizungumzia hii, tembelea Maajabu 18 Instagram, tembelea Maajabu 18 YouTube, tembelea Maajabu 18 Facebook, tembelea Maajabu 18 kwenye website www.maajabu18.com
TikTok kote kote.
Naomba niulize swali hapo
utawapata.
Naam.
kwamba umesema 50% punguzo na ni kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 13.
Ndio.
Kwa hiyo
Sabasaba.
13.
mimi hata kama nisipokuja Sabasaba nikija huko ofisini kwenu kukinyelezi mwisho na uziwa bei hiyo hiyo.
Sisi hii ofa ni kwa ajili ya hii Sabasaba tu, kwa mtu
Kwa hiyo sasa ili
Okay.
yoyote.
upate ofa inabidi uende kwenye banda.
Ya Sabasaba.
Sijui unaelewa msikilizaji,
Tembelee banda.
Ya.
banda.
Kwa hiyo asija kwenda kwenye hii ofisi yetu mpya hii ambayo iko wapi?
Na pale bei zake ni zile zile.
City Mall hapo.
Ama ukienda kule Kinyerezi bei ni zile zile.
Mwenzangu, shughuli unayo, lakini kwa sababu una shida, una matatizo, una magonjwa, kwa nini usiende?
Kwa hiyo wewe njoo Sabasaba. Kwa sababu kwa mfano ile ni fursa kwamba sisi tunafanya ofa, lakini pale kuna watu pia ambao labda wahudumu wa pale Sabasaba.
Ndio.
Lakini tunafanya pia, wewe kuja kwako pale utachangia, pengine utachangia getini,
Sawa sawa.
Ndio.
utakuja kuona vitu vingine, lakini ile sisi tumekuachia shilingi 50,000 ambayo utanunua na vitu vingine, lakini unaweza
Sawa sawa. Kabisa, yani ile 50,000 ulopunguziwa unanunua na vitu vingine,
Sasa je?
ukaja kujifunza
aisee mmewaza
Sasa je?
vitu, au sio?
kabisa.
Yeah, ni kweli. Lakini pia atakuja atajiridhisha kwa sababu si
Kwa hiyo usitoke hapa.
Yeah.
utakuwepo Sheikh Musa.
Lakini kuna wale watu ambao pengine wana changamoto, kuna tunaweza tutaona namna sahihi baada ya kukabidhiwa banda letu, tutaona ni namna sahihi ambayo pengine tunaweza tukawapa watu elimu kidogo ya majina pale, kwa sababu wanaweza wakaja
Wow.
No.
wakatuona.
Ndio.
Ndio.
Kwa wale ambao pengine wanatusikiliza, njooni mtuone, mtuulize, tutakueleza
Mambo ya majina.
Ndio.
kitu ambacho huwezi ukaamini papo kwa papo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa mfano kama mtu ana boyfriend wako anatarajia kufunga ndoa, si ndio wakati huu jamani, waende, waje muonane uso kwa uso, watoe wape ushauri.
Tunawapa ushauri Sabasaba kabisa kabisa. Kwa hiyo pale ni sehemu ambayo yani unaweza ukajifunza vitu vingi, na si tupo kwa ajili ya kuwaeleza vitu vingi, watu wajue yani nje ndani, ndani nje kuhusu Maajabu 18 na vitu gani ambavyo pengine siku za usoni vitakuja, tutakuja kuvifanya.
Good. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa, ni namna gani tunaweza tukajua mambo ambayo pengine yatakuja. Yani bado kuna watu wanaweza, mimi nashangaa maswali makubwa watu hawatuulizi.
Ndio.
Yani namna gani tunaweza tukajua mambo ya njoo ulize jambo lolote tuweze ya.
Sasa watatumia hiyo fursa kuonana na wewe Sabasaba uso kwa uso. Nambari za simu. Tupatie nambari za simu.
Namba ya simu ni 0754 27 73 73, 0754 27 73 73.
0754 27 73 73 0754 27 73 73
Lakini namba nyingine ni 0737
0737 61 17 33 0737 61 17 33.
61 17 33, 0737 61 17 33. Hizi ndio namba zetu ambazo ukitupigia hata sasa hivi utapata huduma.
Sawa sawa.
Na kwa siku hizi ambazo bado maonyesho ile ya Sabasaba hayajaanza, msikilizaji, Maajabu 18 wanapatikana Tabata mwisho Kinyerezi pale.
Naam.
Ukifika wewe ulizie Maajabu 18.
Utapelekwa ofisini kwao kwa sababu ni mahali wata ni pale, na kulingana na huduma ambazo
Naam.
Wanafahamika kweli kweli.
wamezitoa wanafahamika vizuri tu.
Sawa.
Jamani, Sheikh Musa, tumefurahi kuwa na wewe, tunakushukuru sana.
Ndio. Asante.
Tunaamini Ijumaa ijayo tutakuwa hapa na wewe tena.
Kabisa, hamna neno.
Ya msikilizaji, kaa tayari kwa ajili ya saa ya pili ya Mamamia. Mimi naitwa Rita Chualo, niko Instagram Rita_Chualo.
Yusta Msowaya la Super Presenter, somo mwenye mwili wake jicho la miraba miwili, unanipata hivyo Instagram, Facebook pamoja na Twitter.